Tarehe 25 ya mwezi wa tatu ndani ya wiki kuu. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalipata katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 7 na Injili ya Yohana sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 11. Tuanza kumuona Yesu ambaye muda wake sasa wa kuweza kumwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wa dunia umekaribia katika viwango vikubwa. Na kama vile Nabii Isaya alivyozungumza katika ile Isaya sura ya 42, Mwenyezi Mungu alisema kupitia kinywa cha Nabii Isaya, tazama mtumishi wangu ninaye nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Kwa tayari miaka 700 kabla Yesu hajafariki, hajaingia katika mateso, Nabii Isaya alishazungumza. Na hapa tunajifunza kitu kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Nyakati za mateso ambazo tunazopitia, Mungu alishaandaa njia zetu. Aliandaa njia za namna gani? Anasema katika Nabii Isaya, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa na kuwatoa wale walioketi katika nyumba ya kufungwa. Tunaishi katika dunia ambayo haipendi haki, dhuluma ni nyingi sana. Kwa wale watu wote ambao watapenda kutembea katika haki ya Mwenyezi Mungu watachukiwa, watafanyiwa mabaya. Na Yesu yupo katika lile kundi. Mwenzetu alivyokuwa anafanyiwa mabaya na jamii ile ambayo ilikuwa imejaa katika uovu, wanajifanya ni watu wa Mungu lakini kumbe ni wabaya. Kama vile tulivyosikia katika habari za Yuda Iskarioti, yupo ndani ya kundi la Yesu, anamuonea hadi wivu Yesu katika swala zima la kuweza kupakwa mafuta. Anaanza kuwaza, anasema kwamba kwa nini hayo mafuta ambayo Yesu amepakwa yasingeuzwa wasaidiwe masikini, lakini kumbe ndani mwake ana wizi, alikuwa akiiba zile fedha katika mfuko wa Yesu. Ndio watu ambao tuko nao hawaoni shida hadi katika swala zima kufanya mabaya ndani ya kundi la Yesu, wako mle mle ndani wanafanya mabaya. Hasa nyakati hizo ambazo anafanywa mabaya, mwenzetu alifanyeje? Nabii Isaya anazungumza, anasema kwamba hakika hakupaza sauti yake wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Yaani Yesu alikaa kimya, alikuwa anajua yote. Ukimya sasa hivi imekuwa ni shule kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao wanapita katika magumu mabaya kuweza kufanikiwa. Mafanikio yako yapo katika kukaa kimya. Kuna nyakati jifunze kunyamaza, kama Yesu alivyojifunza kunyamaza. Sauti yake hakuweza kuinua katika njia. Ukipita katika magumu yoyote yale, acha kutumia muda mwingi kuweza kurekodi na kuweza kuchati na kuweza kuwatumia watu taarifa, mama mdogo, shangazi, binamu, ukoo mzima wajue kama unapita katika kipindi kigumu. Kumbuka, hao sio nuru yako, sio wokovu wako. Mwenyezi Mungu yeye ndio Bwana na ngome yako na wokovu wako, atakulinda. Yeye ndio ngome ya uzima wako, atakulinda kama Zaburi ya 27 inavyozungumza. Yesu anakaa kimya, hakuzima utambi wa maneno ya watu. Yaani hakuanza kutumia muda mwingi kuweza kuwazamanisha watu, alimtegemea Mwenyezi Mungu. Leo nakupatia Zaburi ya 27 iweze kuwa mwongozo kwako. Useme, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Na Bwana aweze kuwa ni ngome ya uzima wako, usimhofu mtu yote. Kaa kimya, mtegemee Mungu, yeye atakuinua. Yesu alimtegemea Mwenyezi Mungu akamuinua. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.